Mwezi wa 8 2025. Kuzaliwa. Sister Romana Maleo CDNK alizaliwa mwaka 1930 Rombo Matale katika parokia Mtakatifu Katarina wa Siena Mkuu. Kwa sasa wanasali parokia Mtakatifu Brigita wa Sweden Shimbi, Jimbo Katoliki Moshi. Akiwa mtoto wa nne kati ya watoto watano wa Baba Maleo Kiwango na Mama Mwamramba Maleo. Alibatizwa na kupewa jina Maria. Alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kipaimara katika parokia tajwa. Safari ya wito. Alijiunga na malezi ya awali Februari mwaka 1953. Nawe utaitwa jina jipya atakalokupa Mungu Mwenyezi. Isaya 62 aya 2b. Alipewa jina la utawa Sister Romana Maleo Kiwango CDNK. Aliweka nadhiri za kwanza mwaka 1956 na za maisha mwaka 1965. Aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya maisha ya wakfu mwaka 1981. Jubilei ya miaka 50 mwaka 2006. Alimshukuru Mungu kwa miaka 60 ya maisha ya wakfu mwaka 2016. Elimu. Alipata elimu ya msingi mkuu. Utume. Sister Romana Maleo CDNK alipangwa na uongozi wa shirika kutoa utume wa ushonaji, kufundisha dini na upishi katika vituo vifuatavyo: Parokia ya Umbwe, Mkuu, Useri, Kindi na Narumu, Jimbo Katoliki Moshi na Huruma Convent. Ugonjwa na kifo. Mwaka 2005 alipata tatizo la uvimbe, akapelekwa hospitali ya rufaa KCMC. Baada ya uchunguzi wa madaktari waligundua kuwa alikuwa na saratani. Alipatiwa matibabu akapata nafuu. Akawa anaendelea na matibabu hospitali teule ya Mtakatifu Yosefu Soweto, hospitali teule Huruma na hospitali ya rufaa KCMC. Tarehe 12 mwezi wa 8 2025 alihisi maumivu makali, akapelekwa hospitali teule Huruma. Akiwa anaendelea na matibabu, Mwenyezi Mungu alimuita kwake kupumzika tarehe 15 mwezi wa 8 2025 akiwa na umri wa miaka 95 ya kuzaliwa na miaka 69 ya maisha ya uwakfu. Wasifu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Romana Maleo CDNK katika kanisa na shirika. Mwenyezi Mungu alimjalia karama na vipaji vingi na alivitumia kwa ukarimu na upendo mkubwa kwa jamii. Alikuwa mpole, mnyenyekevu, moyo wa sala na upendo kwa watu wote. Furahivu, mtulivu, tafakari ya ndani, moyo wa shukrani kwa wote, hasa waliomhudumia wakati wa ugonjwa. Alikuwa na ibada kwa Bikira Maria na kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tutamkumbuka sana kwa moyo wa shukrani na imani kubwa kwa Mungu. Daima alipenda kusema maneno yafuatayo, na nukuu, Yesu wa Ekaristi nakupenda, Yesu uniokoe, mwisho wa kunukuu. Heri wanaokufa katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo 14 aya 13. Mungu ampumzishe mahali pema mbinguni.